Hiyo siku hii ya leo nitasoma, tuongozwe na neno kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 25. Nitasoma mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 30. Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 30. Ninasoma katika Kiswahili hiki tunasema cha kisasa. Itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo. Aliwaita watumishi wake akawakabidhi mali yake. Alimpa kila mmoja kadiri ya uwezo wake, mmoja sarafu 5 za fedha ziitwazo talanta, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Kisha akasafiri. Mara yule aliyekabidhiwa talanta 5 akafanya kazi nazo, akapata faida talanta 5. Halikadhalika yule aliyekabidhiwa talanta 2 akapata faida talanta 2. Lakini yule aliyekabidhiwa talanta 1 akaenda akaichimbia shimo ardhini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya muda mrefu yule bwana alirudi, akaanza kukagua hesabu ya matumizi na mapato ya fedha yake. Mtumishi aliyekabidhiwa talanta 5 akaja, amechukua zile 5 faida, akamwambia, Bwana, ulinikabidhi talanta 5, hapa pana talanta 5 zaidi faida niliyopata. Bwana wake akamwambia, vema, mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa. Njoo ufurahi pamoja na bwana wako. Mtumishi aliyekabidhiwa talanta 2 akaja, akatoa talanta 2 faida, akisema, Bwana, ulinikabidhi talanta 2, chukua talanta 2 zaidi faida niliyopata. Bwana wake akamwambia, vema, mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa. Njoo ufurahi pamoja na bwana wako. Lakini yule aliyekabidhiwa talanta 1 akaja akasema, Bwana, najua wewe ni mtu mgumu. Wewe huvuna pale ambapo hukupanda na kukusanya pale ambapo hukutawanya. Niliogopa nikaificha fedha yako katika ardhi. Chukua basi mali yako. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumishi mwovu na mvivu. Unajua kuwa mimi huvuna mahali ambapo sikupanda na kukusanya pale ambapo sikutawanya. Ilikupasa basi kuiweka fedha yangu katika benki, nami ningelichukua mtaji wangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo fedha mkampe yule mwenye talanta 10. Maana aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Na kuhusu huyu mtumishi asiye na faida, mtupeni nje gizani, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, sisi katika majuma haya mawili mfululizo tulikuwa katika huduma ya mafundisho ya uwakili. Na katika huduma ya uwakili kuna mambo mengi katika upana wake. Katika makanisa mawili pale Malamba kulikuwa na siku 3 wiki ile iliyopita na siku 3 katika wiki hii katika mtaa mwingine. Na katika majuma haya tumeweza kuona kwamba kwetu tumepata baraka Na tukaona kwamba katika mambo ya uwakili, tunapozungumzia uwakili tunazungumzia kimsingi juu ya kile tunachokiita utumishi wa Kikristo. Maana wakili ni yule katika imani ya Kikristo ambaye anasimama mahali pa Mungu katika utumishi ulimwenguni humu. Katika uumbaji ule tangu mwanzo kabisa, Adamu na Hawa walipokabidhiwa na Mungu kwamba sasa muilime nchi na kuitiisha nchi na vitu hivi, pale alikuwa anakabidhiwa uwakili. Uwakili ule ambao uliingia doa na haukuisha vizuri. Lakini tunasema kwamba Mungu wetu katika Yesu Kristo akatuletea ukombozi. Alipojenga kwa upya yale yaliyobomoka kwa njia ya ukombozi ule, na dhana nzima ya uwakili ilijengwa kwa upya. Kwa hiyo utume ule wa Mungu ambao tunauona katika kitabu cha Mwanzo kwa Adamu na Hawa unakuja kutokea katika utume mkuu wa Bwana Yesu. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Enendeni. Kule kwenye Agano Jipya ni kama Adamu na Hawa wanaambiwa enendeni mkaitiishe nchi. Na katika Agano Jipya Bwana Yesu anautoa uwakili ule kwa utume ule mkuu. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Ni jambo lile lile. Kwa hiyo uwakili ule uliobomoka mwanzoni na kupata mapungufu makubwa na doa kubwa, katika Yesu Kristo ukajengwa kwa upya. Kwa hiyo sisi tukarejeshewa tena kwa njia ya utumishi wetu na wito wetu tuliopewa katika Yesu Kristo, tukarejeshewa nafasi ya uwakili. Kwa jinsi hiyo basi, Mkristo katika lugha ya kiutumishi ni wakili, ni wakili wa Mungu. Na Paulo anatueleza vile katika waraka ule wa kwanza wa mtume aliouandika kwa Wakorinto, mlango ule wa 4, Wakorinto wa kwanza mlango wa 4. Paulo anasema hivi: mtu na atuone sisi kuwa ni watumishi wa Kristo tuliokabidhiwa siri za Mungu. Lakini katika andiko lile lingine mlilonalo, mtu na atuhesabu sisi kuwa watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu, tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Na anaendelea kusema kwamba basi kwa hiyo mtu anachotakiwa katika uwakili ndio mtu aonekane kuwa ni mwaminifu. Mtu aonekane kuwa ni mwaminifu. Sasa somo tulilosoma leo ndio linakuja katika sehemu ile, ule mstari wa pili ambao Paulo Mathayo anatuandikia katika uwakili ule, uaminifu ambao ulitakiwa kuonekana sasa katika uwakili ule. Bwana huyo ambaye ndio mwenye mali amewaita watumishi wake, na tunaambiwa kwamba anataka kusafiri, na akawapa talanta kila mmoja katika wale watatu. Mmoja kapewa 5, mwingine kapewa 2, mwingine akapewa 1. Na kila mmoja akaambiwa basi nenda ukatumike. Ukatumike. Bwana amewapa nafasi ya kwenda kutumika kwa nafasi kabisa. Na amewapa nafasi, na tena hakuwaambia kwamba nitarudi kesho au kesho kutwa. Kawapa nafasi wakatumike. Na bila shaka ni kama vile Bwana anavyotupa muda wa kutosha tu katika kutumika. Sasa katika masomo yetu tuliyokwenda nao tumetazama ndio uwakili, nguzo zake zile mbili ambazo tunazipata katika Biblia, alafu tukasogea na kuangalia ni uwakili wa vitu gani ambavyo tunavyo, tunayafahamu mambo haya, na wengi wetu bila shaka hata kule makanisani tuliko yamefundishwa sana, uwakili wa vipawa, uwakili wa mali na uwakili wa muda. Hivi vyote, na siku hizi tunaongeza na uwakili wa mazingira, alama ile ya uwakili wa uumbaji. Kwa hiyo hivi vyote hivi tumejaribu kuvizungumza na tunavizungumza katika uwakili. Na ndugu zangu, hapa sasa tunapokuja Bwana Yesu anapoongea kwa mfano huu, kuna mambo ambayo ningependa mimi niyakazie. Hatuyasemi sana, Hatuyasemi sana wakati tunapozungumza juu ya uwakili. Tunachokisema ni kwamba katika uwakili wa vipawa, mathalan, katika uwakili wa vipawa tunapokea nguvu vipawa vile kwa njia ya Roho Mtakatifu, na ambayo kwa imani ya Kikristo inakuja kwa njia ya ubatizo. Ubatizo ndiyo njia ya kuwapa wana wa Mungu, mawakili wa Mungu, vipawa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, vitendea kazi vile. Na Paulo anazungumza vizuri kwamba Roho huyu kwa hiyo analeta vipawa mbalimbali. Vipawa vile kusudi lake ni ili kuhudumu. Kwa hiyo tunapopewa vipawa mbalimbali, kusudi la vipawa sio kwamba unacho tu na uzungumze na kuringa nacho. Hapana, kipawa ni kwa ajili ya kuhudumu, na katika kuhudumu, kwa hiyo tunatenda kazi, tunatenda kazi. Kwa hiyo wakili mwisho wa yote ni mtendakazi pamoja na Bwana, ni mtendakazi akihudumia ulimwengu, akihudumia na watu wengine, akihudumia kwa nguvu ya vipawa alivyo navyo. Sasa vipawa vile ni vingi, wengine wanafanya hivyo kwa kuimba, wana vipawa vya kuimba. Paulo anazungumza sana katika waraka wake ule kwa Wakorinto juu ya karama mbalimbali. Hivi vyote tunapewa kwa kusudi la kuweza kuujenga mwili wa Kristo, ili kwa pamoja kipawa kile na kile na kile vinapoletwa pamoja, tunamtajirisha Bwana wetu. Kanisa la Mungu linaimarika, linaimarika, na inakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tukakaza pia katika majuma haya tukakaza sana kwamba ukiwa umepokea kipawa na hukitumii, hakuna sababu kwa nini ubaki nacho, na tunaiona katika somo hili. Kwa nini upewe kipawa kama hukitumii? Basi Bwana atakiondoa, na labda hata wengine ambao wana majungu na manunguniko na nini, ni vipawa vimenyang'anywa, sasa kaachwa tupu. Na Bwana Yesu akatuambia kikiondolewa kitu, kisipojazwa kingine, moyo wa mtu ukabaki wazi, basi hata na mapepo yaliyo maovu mengi zaidi yanaweza yakaja yakaingia. Kwa hiyo tunapopewa vipawa tukivitumia, tunaweza tukapokea na vingine vingi vingi zaidi, lakini tusipovitumia ipasavyo, hata kile ambacho tunacho kinanyang'anywa, na basi kikinyang'anywa hapawezi kubaki tupu kwa vyovyote, na shetani naye ataingia na kuchukua nafasi mahali pake. Kwa hiyo tukakaza sana umuhimu wa kutumia vipawa vyetu. Bwana Yesu katika somo hili la leo ambalo tumelisoma kutoka Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 25, anazungumza katika misingi ile, katika mwelekeo ule, jinsi tunavyopokea talanta. Na tunapokea talanta kwa ajili ya utumishi, kuhudumu, kutumikia. Kwa hiyo ni kufanya kazi. Sisi ni watendakazi pamoja na Kristo, tuwatendakazi pamoja na Mungu, na tunapewa vipawa vile ili tuweze kutenda kazi pamoja na Mungu. Sasa katika mfano huu tuna mambo ambayo mengine tumezoea sana kuyasikia, lakini ningependa mimi niende kukumbusha jambo moja juu ya hili jambo la kutenda kazi. Bwana Yesu katika mfano ule anao utoa, anakuja na maneno kwa yule mtumishi watatu, wakili yule watatu ambaye alipewa talanta moja. Tukumbuke kwamba mmoja kapewa tano, mwingine kapewa mbili, yeye kapewa moja. Wenzake walipotoka wakaenda kufanya kazi. Neno linasema kila mmoja alipewa kwa kadiri ya uwezo wake. Bwana anatujua. Akijua mimi kwamba uwezo wangu ni tano, atanipa tano. Akijua kwamba uwezo wangu mimi ni mbili, atanipa mbili. Alipompa yule mwenye moja alijua uwezo wake, lakini alijua kwamba na hiyo moja ana uwezo wa kuitumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si kwamba Bwana alijaribu, hapana. Alikuwa anajua kwamba huyu ana uwezo wa kuitumia hii moja na kuja na faida. Jambo hili ni muhimu sana tulikumbuke. Na yule mwenye tano alikuwa na uwezo wa kuwa na tano na azifanyie kazi na aje na faida, na yule mwenye mbili vivyo hivyo. Kwa hiyo swala la uwezo, yeye Bwana wa uwakili amekwisha kulipima kwa kila mmoja wetu. Na ndugu zangu, na ndio maana hata tunapopewa vipawa, kwa mtu anayeelewa katika misingi hiyo, Hawezi kuonea wivu vipawa vya mtu mwingine. Tumepewa, maana tunapewa na Bwana kwa uwezo aliotupima. Sasa wewe ukimwona mwenzako ana vipawa na anavitumia vizuri, mshukuru Mungu kwa ajili yake, kama ambavyo naye anatakiwa amshukuru Mungu na kufurahi kwa ajili yako unavyotumia vipawa vyako. Ingekuwa tunakwenda kwa mwendo huo katika kanisa la Mungu, katika mwili wa Kristo, kusingekuwa na magombano. Lakini hata vipawa hivi vimekuwa wakati mwingine ni chanzo cha magomvi na kusakamana. Ni kwa sababu wengine tumeangalia wengine wanavyofanya kazi na kutumia vipawa vile badala ya kutafuta na sisi tulivyopewa na kuvifanyia kazi. Na mimi wakati mwingine huwa nafikiri kwamba wale ambao wamenyang'anywa vipawa ni watu hatari sana. Mtasoma maneno yale pale chini, ni watu hatari sana, kwa sababu sasa hana cha kufanya mwisho wake, kwa sababu yuko hapo ataleta vurugu tu na kufanya mambo ya ajabu ajabu yasiyoeleweka, kwa sababu talanta haipo tena. Labda la kumuomba Bwana ni kwamba Bwana, unapomnyang'anya talanta, basi hebu muondoe kabisa ili asivuruge na wengine. Bwana asifiwe sana. Labda ndilo lililopo. Lakini Bwana anasema hata huo mti huo unatiliwa maji, unatiliwa mbolea ili uweze tena kesho kutoweza kukuta vimerudi, lakini kaishabomoa vya kutosha na wengine kaishawaumiza vya kutosha. Kwa hiyo katika mfano huu kuna jambo hilo ambalo Bwana anatupa kulingana na uwezo. Na umshukuru Mungu kwa ajili ya vipawa alivyo navyo mwenzako, kwa sababu Bwana amempa kulingana na uwezo alio nao, kama na mimi ninavyomshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu ya vipawa ambavyo umepewa kulingana na wewe. Na tukumbuke, yeye anayetumika sana, wazo la jumla, yeye anayetumika sana anaongezewa. Bwana asifiwe. Yule mtu aliyekuwa na talanta 5 akaja na 5 nyingine, Bwana hakumnyang'anya, si ndivyo? Ukageuka kuwa mtaji, kwamba aende akaendelee kutumika tena. Yule mwenye 5, yule aliyekuwa na moja ambaye hakufanya kitu, na ile ya kwake ilipochukuliwa, Bwana akasema mpeni yule mwenye 10. Kwa hiyo kitachukuliwa kwako usiyetumika, atapewa anayetumika hata kama ana vingi, na wewe utakuwa huna kitu. Hili ni jambo ambalo ningetuhimiza sisi katika kuona kwamba tuingie kazini ili tuweze kupokea vipawa zaidi. Lakini ni sawa hata sisi kama mtu hana kipawa, kama mtu haonyeshi juhudi yoyote, hatumpi kitu chochote, hata katika maisha ya kawaida, hata katika nyumba zetu. Yeye anayetumika ipasavyo ndiye ambaye anapewa kazi nyingi kwa sababu ya vipawa vyake. Sasa lakini katika somo hili, pamoja na ile Bwana kuangalia uwezo wa yule ambaye anatumika au anampa talanta zake, kuna jambo ambalo nilipenda leo tuliangalie kidogo kwa kifupi tu. Mstari ule wa 26 ndio ambao nimeutaja. Yule ndugu yetu ambaye alipewa talanta moja, na kwa sababu ya uvivu wake, nitarudi kwenye neno hilo, akaenda akaifukia, si ndivyo? Halafu siku hiyo bwana mwenye mali alipokuwa anarudi, akaanza na maneno mengi. Wenzake wale hawakuwa na porojo. Bwana alipokuja, yule alikuja tu na zile 5, akamwambia bwana, zile 5 hizi na faida 5 hizi. Mambo yameisha. Ikapita hukumu, mtumwa mwema, umetumika vizuri na nitakuweka juu ya yaliyo mengi zaidi, lakini kwanza njoo ufurahi na kustarehe pamoja nami. Akaja mwenye ya pili, hakuna maneno mengi. Bwana, umenipa 2 hizi, zile 2 na 2 nyingine hizi hapa, jumla ni ngapi? 4. Bwana akasema vizuri sana mtumwa mwema. Angalia kwanza, wote wanapewa zawadi sawa. Umekuwa mwaminifu kwenye vidogo, zawadi ya kwanza nitakuweka kuwa juu ya vingi. Hiyo ni zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili, njoo ustarehe pamoja nami. Wote wamepata zawadi sawa kwa sababu wametumika. Akaja huyu mwenzetu ambaye alikuwa na talanta moja, angeifanyia kazi vizuri, angepata maneno yale yale kwa hakika. Lakini sasa hata kabla hajani hii unajua mtu aliyekosa anajishuku. Kwa hiyo alipokuja, maana alipewa talanta, akaambiwa nendeni mkafanyie kazi, hakufanya kazi. Ndipo nitakuja kwenye ule mstari wa 26. Anakuja na maneno mengi, Bwana, nilikujua wewe Kwamba wewe ni mtu mgumu sana ambaye unakusanya usipopanda. Elelelelelelele. Siku zote ukiona watu wana maneno mengi, hao sio watendaji. Ukiona watu ni maneno mengi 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 yanatiririka, ujue utendaji ni mdogo. Kila siku ni maneno, kila siku ni maneno, ujue kwamba hapo hakuna vitendo na hakuna kitakachotokea hapo. Na Bwana akamwambia kwamba kumbe uliyajua hayo juu yangu, sasa umejihukumu mwenyewe, maana umetamka hukumu yako wewe mwenyewe. Na ndipo akanyang'anywa hata ile talanta aliyokuwa nayo. Na Bwana neno linasema, akasema mchukueni mumtupe nje ambako huko kuna kilio na kusaga meno. Bwana mwenye mali ndio ameamua. Lakini si kwamba huyu mtu amekula ile talanta ya Bwana, hakuila, lakini hakufanya nini? Hakuifanyia kazi. Kufanya kazi, uwakili wetu wa Kikristo ni kufanya kazi. Sasa wewe kama kuna watu wanajisifu vitu vya zamani, oh, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, lakini ameacha. Hivyo sivyo. Hivyo sivyo. Kila siku lazima tuongeze juhudi katika kufanya kazi, kwa sababu uwakili ni kufanya kazi. Jambo hili ni muhimu. Sasa katika ule mstari, yule bwana wake akamwambia yule ambaye sasa hakufanya kazi ipasavyo, wewe ni mtumishi mwovu na mvivu. Biblia yako ni ya Kiswahili hapo.
Ndiyo.
Hebu yasome hayo maneno kutoka huko.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Mstari wa 26.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, nakusanya nisipotawanya. Niendelee 26.
Basi hapo hapo. Wewe ni mtumwa mbaya na mlegevu.
Mbaya na mlegevu.
Hakumwambia mwizi, mbaya na mlegevu. Maana yake hasa hasa hapa ni nini? Bwana anatumia huyu mtu Bwana katika mfano huu anatumia maneno haya kumwelezea mtu asiyetumika. Kumwelezea mtu asiyetumika. Kwa upande mwingine anafanya hayo ili kukazia kwamba kazi ndiyo msingi wa uwakili wetu katika Kristo. Hakuna namna nyingine ya kutueleza sisi jinsi tulivyo ikiwa sio kutenda kazi. Na ndio maana hata Paulo anapoeleza juu ya mlango, katika mlango ule wa 12 juu ya vipawa kwa Wakorintho wa kwanza wale, anazungumza sana, anasema kwa hiyo tumepewa karama kwa ajili ya kuhudumu, lakini kutenda kazi, kwa kutenda kazi, kuhudumu kwa kutenda kazi. Maana sio kwamba kuhudumu kwa kutuma wengine. Kuhudumu kwa kutenda kazi, kila mmoja atende kazi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba katika uwakili swala la kazi linakuja katikati, ndilo linalokuwa kipimo. Ndipo tunapoweza kupokea maneno ya mtumwa mwema. Vinginevyo, kinyume cha hapo, ndipo tunapokea maneno yale makali sana ya Bwana ambayo anayatumia kwa kinywa cha mtu yule tajiri, maneno yale ambayo yanamweleza huyu mwingine kwamba wewe ni mtumishi mbaya, na mwandishi huyu anatumia movu. Yote mawili sio maneno mazuri, ikiwa ni mbaya au ni movu, sio maneno mazuri. Na mvivu ni maneno makali sana. Na lile la kwanza linaleta la pili, lile la kwanza linaleta la pili, na lile la pili linaleta la kwanza. Yamefungamana, na ukisoma katika maandishi ya asili maneno yale hayakutawanyika sana. Lakini katika neno lile la mvivu, maana mvivu ndiyo mtu asiyefanya kazi. Na mara nyingi tunasema kwamba mtoto mvivu anaweza kuishia katika uovu. Sasa wewe kila siku unakimbilia kijiweni, kila siku upo, yani huna unachokifanya, wewe ni kwenye magenge, huna kazi unayoifanya. Unadhani mwisho wa yote kitakachotokea ni nini? Kazi ndiyo njia inayotulinda hata katika maisha ya kawaida, kwa sababu una kitu kinachokushughulisha, hata kama ni kitu kidogo pale nyumbani, lakini bado kinakupa nguvu hiyo. Sasa okneio, neno hili mvivu ambalo linatumika katika Biblia yetu, neno lile la asili, Linaeleza mambo yafuatayo, na bila shaka ndicho kilichompata huyu mwenzetu aliyepewa talanta moja kwenda kuifukia, hakuifanyia kazi. Linasema huyo mtu wa namna hiyo, huyo mtu huyo okneio ni mtu mvivu, ni mtu ambaye yeye anakwenda kinyume nyume, mambo yake yote ni kinyume kinyume, ni mtu ambaye anasita kwenye mambo yote yaliyo mazuri, kila jambo anasita. Mwaka huu unataka kulima, atasita mpaka mvua zitapita. Huyo ndio mtu, ndio lile neno linalotumika ukichukua katika neno la asili. Na neno lingine linalotumika kwa huyo mtu huyo mvivu ni mtu anayevuta miguu. Fursa inatokea, yeye anavuta miguu, bwana hebu nenda kawahi, yeye anavuta miguu. Kwa hiyo Bwana Yesu katika mfano huu ametumia maneno makubwa sana kwa ajili ya mtu yule ambaye hakufanya kazi. Uvivu sio kule tu kwamba huamshi mkono na kufanya kila kitu. Kwa hiyo uvivu unakwenda unagusa mpaka nafsi na maamuzi tunayoyafanya. Jamani, ni jambo kubwa sana, kwa sababu kusita sio kitu cha nje, si ndivyo? Wewe hapo ulipo ukisita, mimi sitaona kwamba umesita, isipokuwa matokeo yake ndipo nitajua kwamba alisita katika jambo hili. Ukitoa maelezo nitajua kwamba huyu kasita katika jambo hili. Au kuvuta miguu, bwana pale pana kitu fulani, hebu nenda, wenzako wale leo wameitwa pale, hebu nenda na yeye kawahi, utekawa pale utapata kibarua, ukavuta miguu. Nitakwenda, nitakwenda, unaingia ndani, huendi, unatoka, unaingia, huendi. Tunaweza sio kuvuta miguu huko. Baadaye na muda umepita, fursa ile imekwisha. Na matokeo yake sasa ndio ile ya kusema kwamba ni kwenda kinyume kinyume tu. Mtu ambaye hafanyi kazi, mtu ambaye anasita, mtu ambaye ni mvivu, siku zote maisha yake kulingana na neno lile walivyolitumia sasa wenzetu nani wenyewe, ni kwamba utaona kudidimia kwake ni kurudi kinyume, ni kurudi kinyume, ni kurudi kinyume, hana analofanya. Sasa hii inaeleza kwa nini kijana yule talanta ile alikwenda kuifukia. Alijijua yeye ni wa kijiweni, mtu wa porojo ambaye hana maamuzi ya haraka kufanya mambo, lakini vile vile anavuta miguu katika kila jambo. Hizi sio sifa za wakili. Bwana anapotupa vipawa lazima tuchangamkie, ni lazima tuwe na wepesi wa kufanya maamuzi, ni lazima tuingie kazini pasipo kusita. Ndio maneno mengine ambayo mtu huyu anajaribu kuyaeleza katika mfano wake. Vinginevyo tutajikuta ni neno ambalo hutumia pale shirinki, unajikuta unapungua na kupungua na kupungua. Nadhani huyu watatu katika hawa waliopewa uwakili amepungua kuliko hata ilivyokuwa. Na kupungua kwa maana ya kwamba unapopungua hata thamani pia inapungua, thamani ya utu wako. Kwa jinsi hiyo, kazi ndiyo inayoshikilia uwakili, na tena kuifanya kwa utaratibu ambao hutakuwa mwovu wala hutakuwa mvivu. Na hapo ndipo ambapo tunaweza wenyewe pia kujipima vizuri sana. Maana hapa Bwana Yesu katika mfano huu na kwa maneno haya ambayo yanatoka kwenye kinywa cha huyu bwana mwenye mali, anatupa kipimo ambacho mimi labda siwezi kupima mpaka matokeo yanapotokea ndipo ninaweza kujua. Lakini kabla ya hapo, huo mchakato wa wewe kwamba umvivu, kwamba wewe ni movu, ni mchakato wa ndani yako mwenyewe, ni mchakato wa ndani. Kama yule mtu alivyosema, nilipojua yeye mwenyewe sasa binafsi, nilipojua kwamba wewe bwana ni mtu mgumu sana, ni mtu ambaye unakusanya ambapo hukutawanya na vitu vya namna hiyo. Ni mambo aliyoyajua yeye mwenyewe, hakuna anayeweza kuyajua. Kwa hiyo mambo hayo ndiyo ambayo wewe mwenyewe lazima uyafanyie uamuzi katika uwakili huu. Vinginevyo tumepewa sote, kila ambaye amepokea ubatizo katika jina la Yesu Kristo amepokea kipawa, amepokea kipawa. Na Paulo katika Wakorinto wa pili mlango ule nadhani ni wa 8, anapozungumza hata juu ya utoaji, Paulo akatumia ni kama ametumia neno hilo hilo ambalo limejificha nyuma ya uvivu, nyuma ya uovu, nyuma ya vitu hivyo, akizungumza akiwaambia wale wa Korinto kwamba katika kumtolea Mungu Kila mtu ajipime yeye mwenyewe, lakini ni lazima kutoa kuwe kwa moyo. Basi kama ni kutumika katika vipawa vyetu, lazima iwe kwa moyo. Kwa moyo maana yake ni kwamba nimefanya mwenyewe tathmini na nimeamua nitatumika. Ikiwa ni kutoa kwa ajili ya Bwana, nimefanya mimi mwenyewe tathmini na kwa moyo wangu mwenyewe nimetoa kwa jinsi nilivyoguswa. Na Paulo anatumia neno lile kwamba kutoa kwa ukarimu mathalan. Sasa ukarimu mimi siwezi kuona, lakini ndani ya moyo wako wewe mwenyewe unaweza kujua kwamba hakika nimekuwa mwaminifu katika kutoa. Kwa hiyo katika jambo hili ambalo tunapewa kwa hawa wa mawakili watatu, kuna la kwanza ni kwamba sote tumepewa, hakuna ambaye hakupewa vipawa. Wakristo wote kila mmoja ni wakili, na lugha ya wakili ndio lugha yenyewe inayozungumza mengi kuliko Wakristo. Kwa tunaweza tukawa tuko Wakristo wengi tu. Kuna mikoa mingine huku ukifika watu hata majina wanayo, wakiitwa kwa jina si tunajua kwamba ni Mkristo kwa sababu ya jina lake. Lakini uwakili ni ndani zaidi ya majina ya Kikristo tulio nayo. Uwakili ni ndani zaidi ya majina ya Kikristo tulio nayo, kwa sababu uwakili ni utumishi, ni kutenda kazi. Tumawakili tu ikiwa tunatenda kazi, na Mungu ametupa vipawa ili tutende kazi. Nje ya kufanya kazi hakuna vipawa, na tunabaki tunaweza kuwa kwa hiyo ni Wakristo tusio mawakili, ambao inawezekana sana ndio wengi ambao tunao miongoni mwetu. Ndugu zangu, mfano huu utukumbushe na kutuamsha, na tena utukumbushe na kutuamsha kwamba isije ikawa siku ile ya mwisho tukienda kutoa uwakili wetu na sisi tunaanza kwa maneno mengi mengi mengi. Unajua ya kwamba wewe Bwana, nimejua kwamba wewe huwa unavuna usipopanda, unatawanya usipo kuna watu wanampamba Mungu kwa vitu mbalimbali. Kuna watu wanampamba Mungu kwa vitu mbalimbali, lakini sio hicho kinachotakiwa. Utumishi. Bwana asifiwe sana. Sio hizo sifa nyingi, maana hata huyu jamani, maneno aliyoyasema sio mabaya. Tena kama angekuwa ni kwa wanadamu kama sisi, si mtu yule ambaye anaambiwa maneno haya angejisifu sana, na sisi tunavyopenda sifa. Unajua hata mtu mbaya hata anajijua kwamba ni mbaya, ukimwambia mbaya hataki, lakini hata mbaya ukimsifu anajitutumua. Na huyu naye alidhani kwamba Bwana ni wa namna hiyo, kwamba akimpamba na maneno basi Bwana atalainika na kumwambia umefanya vizuri sana. Bwana, najua wewe ni mtu mgumu, wewe huvuna pale ambapo hukupanda, unakusanya pale ambapo hukutawanya. Niliogopa, anajitetea, niliogopa, kwa hiyo ile fedha yako nikaificha katika ardhi. Hakusema maneno mabaya, hakusema maneno mabaya, lakini hayakuwa ya kweli, na ndio sababu ya Bwana kumuita mwovu. Kiukweli ni kwamba wewe ni mwovu, lakini umvivu ndio maana hukufanya, si kwa sababu ya hayo unaoniambia, lakini hukufanya kazi, na ndio maana huna cha kunipa. Ndugu zangu, ni wito, ni wito sisi sote ambao ni mawakili na tu Wakristo tulio mawakili, sio Wakristo tu wa majina, Wakristo tulio mawakili kwa vipawa vya Mungu alivyotupa, kwa nguvu Mungu alizotupa, kwa mali Mungu alizotupa, lazima tutumike. Kipimo ni kutumika, na kinyume cha kutumika tutakuja kuanguka katika fungu hili la watu wabaya, mawakili wabaya, watumishi wabaya na wavivu. Na inatosha, inatosha. Yaani hupiti. Lazima kuuvua ubaya na kuuvua uovu huo, kuuvua uvivu huo. Tuamke, tutumike. Na kila mmoja hawezi kusema kwamba sina pa kutumika. Mbona nafasi ni kubwa, kazi ni nyingi, shamba la Bwana limejaa vitu tele. Kwa hiyo tuamke, tutumike. Pale ndipo penye uzima na pale ndipo ambapo tutapewa tuzo. Bwana atatuambia kwamba vema, wewe mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa vichache. Utashangaa hivyo vidogo ulivyokuwa navyo vitabadilika, vitaongezeka kuwa vingi. Na nikaeleza wakati wa semina hizi kwamba unaweza kukuta mtu siku zote tunakaa, mzee wangu, tunakaa hapa tunaongea, tuna nini, Umekwenda mbugani huko siku moja huko peke yako, ukaamua kumshuhudia Bwana Yesu. Na katika kushuhudia kukaamka haja mahali fulani. Kuna mtu, tuna mtu hapa tunataka aombewe. Sasa wewe utaanza kugwaya kwa sababu unajijua kwamba tangu kuzaliwa hujawahi kumwombea mtu akipona, si ndivyo? Kwa hiyo unaanza kutetemeka, lakini upo katika kazi ya Bwana, upo kazini huko uliko, iwe ni mlei, iwe ni nani. Tena hasa ninyi wenzetu ambao ni walei, Bwana anawabariki sana mnapoyafanya hayo. Kwa hiyo sasa analetwa mtu pale, lakini unasema kwa sababu nipo katika utumishi wa Bwana, kweli sina kipawa hiki, ninajijua, lakini kwa ajili ya hili nitalifanya kwa ajili ya Bwana. Utaomba na mtu yule ataamka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ulikuwa na mbili, umepewa ya tatu. Utakapoomba na kuona watu wa Mungu wananyanyuka, hutakuwa tena na hofu, utakuwa umegundua kwamba kumbe kipawa hiki ninacho ndani, utakwenda nacho. Na utakwenda mahali pengine, watakuambia kama walivyoambiwa kule Babeli, hebu tuimbie wimbo mmoja. Ukiimba sauti yako hatuipendi kwa sababu ni mbaya. Lakini watu wamekuambia, na hao watu unajua kabisa kwamba wanataka kusikia wimbo, hawajawahi kusikia wimbo, na wewe unataka kabla ya kuongea neno la Mungu uimbe, na unaimba peke yako. Utashangaa siku ile unaimba sauti inanyooka, ambayo ulipokuwa na wenzako huku ukiimba huonekani kwamba ni kitu. Na baadaye tunasikia kwamba na fulani naye ameanza kurekodi nyimbo kwa sababu amekuwa mwimbaji. Bwana ameleta karama ya uimbaji. Karama zinakuja pale vipawa vinapohitajika na kutumika, na Bwana anatuongeza na kutuongeza na kutuongeza. Lakini tukiwa wapumbavu, tukiwa waovu, tukiwa wavivu, Bwana atachukua na kuchukua, na baadaye tunakuwa hatuna kitu. Na ukibaki huna kitu, ndio unaingia sasa kwenye majungu tu, maneno tu. Kazi yako ni kufuata watumishi nyuma, wale wenzako wanaofanya vizuri, na kupiga mateke. Kila kazi njema unaibomoa kwa sababu huna kitu. Kwa hiyo katika uwakili huu kinachotakiwa ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu, na uaminifu wetu uonekane katika utumishi. Na Mungu atusaidie sana tukatumike kwa Bwana sawa sawa na vipawa tulivyo navyo. Na vipawa hivi ulivyo navyo, kila siku mwambie Bwana, nipe na kingine na kingine na kingine. Lakini unapofanya hivyo, unaweza ukamwambia Bwana, kwa kipawa kile kimoja ambacho nilikuwa nacho, tazama kuna hili, nipe na hiki, na Bwana atakupa. Kwa nini asikupe? Atakupa kwa sababu ni ahadi yake. Na Mungu atusaidie tukatumike kwa uaminifu, tusiwe miongoni mwa watumishi au mawakili waovu na wavivu, na twende tukawe mawakili wema na waaminifu kama jinsi ambavyo tumetumwa. Na Mungu atubariki katika neno hili. Amini.